Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Tunaangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi hii. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika TANROADS zigo kwa Waziri Kawambwa, mtendaji mkuu haivi na viongozi wa wizara, anafanya maamuzi makubwa bila baraka zao. Habari nyingine yasema kima cha chini cha shilingi 500,000 kinawezekana, asema Mbowe. Tume ya uchaguzi yaandikisha wapiga kura milioni 21, yasema vifaa vingi vya kura vipo tayari, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mbele kabisa, habari ambazo zimepewa uzito. Gazeti la Raia Mwema linaandika vitisho vyatumika kuidhibiti TUCTA, wakuu wa mikoa na wilaya wafanya mikakati ya siri, wafanyakazi serikalini na sekta nyeti wakosa morali. Sofia Simba achafua hewa, ni gazeti la Raia Mwema, habari ambazo zimepewa uzito. Gazeti la Mwananchi linaandika TUCTA ya muumbua tena Waziri Kapuya, Malecela asema ije mvua au jua atagombea. Mgodi wa shilingi bilioni 7 wauzwa shilingi milioni 90, linaandika gazeti la Mwananchi mtazamaji, ukurasa wake wa mbele kabisa. Gazeti la Tanzania Daima, JK yakosa amani, siri ya mgombea urais wa Chadema na CCJ ya mpasua kichwa. Hofu ya vigogo kutoka CCM kukigawa chama hicho ya tawala, linaandika gazeti la Tanzania Daima. Mgomo waanza kimya kimya, TUCTA waendelea na vikao vya siri, ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru, demokrasia si kubadili chama, ni kauli ya bosi UNDP, asisitiza wananchi kuchagua wakitakacho, asema amani na uchaguzi huru na wa haki ni mambo muhimu. Wanafunzi waua mlinzi kwa kipigo, ni gazeti la Uhuru. Kuelekea uchaguzi mkuu, serikali ya waonya watumishi wa umma, linaandika gazeti la Uhuru mtazamaji, ukurasa wake wa mbele kabisa. Gazeti la Kiingereza la The Guardian linaandika benki kuu za Jumuiya ya Afrika Mashariki zipo kwenye mkakati wa kuunda bodi ya pamoja, linaandika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wapiga kura milioni 21.8 wajiandikisha, yasema NEC, yapita kiwango kilichotarajiwa. Habari nyingine yasema tutawaadhibu wanaohusika na tuhuma za wafanyakazi hewa, asema Waziri Ghasia, ni gazeti la The Guardian mtazamaji. Na sasa tunaangalia habari za burudani na michezo. Gazeti la Champion, Yanga Sports Club ya muwahi Rage yabeba shilingi milioni 720. Rage aweka mipaka Simba, Ambani ambakiza Boko Azam, Kagame yaizuia Taifa Stars, Simba sasa kumuona Humud Kideoni, ni gazeti la Champion ukurasa wake wa mbele kabisa. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion linaandika John Terry awataka Anelka na Cole Chelsea, kocha Zola atimuliwa West Ham, Atletico watatusumbua sana asema Hodgson, ni Hodgson, linaandika gazeti la Champion mtazamaji, kwa upande wake wa habari za michezo ukurasa wa nyuma. Gazeti la The Guardian, Simba kuelekea Kigali, wana masumbwi waanza mazoezi. Habari nyingine yasema Chaneta yaahirisha kombe la taifa na Jamhuri yatoka sare na Malindi FC, linaandika gazeti la The Guardian kwa upande wake wa habari za michezo. Gazeti la Uhuru, Nyoso alinitemea mate usoni, asema Mafuta apokea barua kupasua jipu leo. Simba kuwasili da leo, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, Apek akabidhi ripoti chungu Yanga, Simba watua kwenda Rwanda kesho, linaandika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mwananchi, hatma ya Ngorongoro leo, Ngasa aipigia magoti Yanga, Rooney afutwa machozi, ni gazeti la Mwananchi kwa upande wake wa habari za michezo. Gazeti la Raia Mwema linaandika macho yetu kombe la Kagame, asema Rage, Fabregas na Torres waongezwa, Bafana Bafana sasa yapeleleza wapinzani, linaandika gazeti la Raia Mwema, mtazamaji, kwa upande wake wa habari za michezo. Gazeti la Nipashe, Aden Rage azika makundi Simba, nitajibu makombora Yanga leo, asema Mafuta, na Ronaldinho atoswa Brazil, linaandika gazeti la Nipashe ambalo linatukamilishia kipindi hiki cha Kumekucha sehemu ya pili, ambapo tumeangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi hii. Naitwa Mahija Zayumba, nikutakia asubuhi njema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV.